Okay, asante sana. Nipo hapa leo kwenye mtaa wa Ape Nation almaarufu kwa Mama Tina. Hapa tunapata mawili matatu. Nipo na bwana Yanga hapa kindakindaki, anajitambulisha mwenyewe jina lake. Bwana kiongozi, vipi jina lako?
Ah, hapo unaharibu sasa. Hapo kuna
Mimi jina langu naitwa Luzumu.
Ozomu. Je, sakata hili la Hamisi Tambwe unalifahamu?
Naitambua sana.
Je, ni kweli Yanga wanadaiwa na Hamisi Tambwe?
Kudaiwa kwa maklabu ni kitu ya kawaida, sio kitu kigeni Tanzania hii.
Lakini Yanga inaonekana mmekithiri sana kwa madeni, si kwa Hamisi Tambwe pekee, mpaka kwa kocha wenu ambaye ni Zahera Sijirandamina anawadai.
Hivyo
Je, ni maana ni mmekithiri masuala ya madeni. Je, nalichukuliaje swala hili?
ni swala la kawaida katika maklabu kama hiyo, hata mashirika makubwa makubwa wanadaiwa, lakini ndio hivyo, utaratibu unafanyika, analipwa kila mtu haki zake.
Lakini wana Yanga nyinyi madhambi sana, mnamtendea vibaya Hamisi Tambwe. Si mnakumbuka aliwatendea mambo mazuri sana katika ile bao la mkono. Kwa nini msimlipe kiasi chake cha pesa anachowadai taslimu?
Yeye amekuja pale kiajira, sio kwa bao la mkono ndo alipo ya stahiki zake zile. Amekuja pale kufanya kazi, ile ni akili yake ya ziada aliyoitumia katika kazi zake. Kwa hiyo stahiki zake ziko pale pale, atulie tu, taratibu zinafanyika,
Lakini amewasaidia kiasi kikubwa sana katika ile bao la mkono, mpaka wana Simba waliongumiwa sana, walilalamika mpaka maneno machafu kaanza kutupiwa katika vyombo vya habari vikubwa vikubwa. Je, Hamisi Tambwe bwana mchukulie bwana madhambi sana nyinyi wana Yanga, matendo kumtendea yake Hamisi Tambwe. Yaani ni kiasi kidogo sana kwa wana Yanga. Yanga ni klabu kubwa. Mtashindaje kulipa kiasi hicho jamani? Mbona mnajizalilisha wana Yanga?
hatuzalilishi. Hizo haki yake ya msingi inafanyika na ataipata haki yake na ataendelea kuishi na atakuwa mwanachama wa Yanga kama kawaida. Haki yake ya msingi ataipata
Lakini bila kwenda juu msingemlipa.
kawaida, sio asingekwenda juu, malipo yake yalikuwa yako kawaida. Sema tu ni shida zimembana sana. Mtu yote akibanwa na shida anakumbuka madeni, anafosi, lakini yule staili yake yuko pale pale.
Kweli inanifurahisha sana ndugu yangu mwana Yanga kindakindaki. Je, la maana baada ili nyundo kupigwa miaka si miaka mitatu, nimesikia miaka mitatu hamtosajili. Na sasa hivi mnapigiwa simu wana Yanga, viongozi wa Yanga simu hawapokei, wengine hawapatikani.
misimu mitatu, sio miaka.
Na maana mnalifikiria ili nyundo la kutoka usajili miaka mitatu ama kitu gani kingine?
Wote wanahangaika na simu hao ni wanafiki kujua masuala ya Yanga yanaendaje.
Hausajili vipindi vitatu, vipindi vitatu ni miaka 3,
Tutasajili hiyo nyundo ya miaka mitatu haitafika, tutasajili, tutaacha, tutasajili na yule atalipwa stahiki zake.
mwaka mmoja na nusu.
Yote mambo ya masimu kutafutana, sijui nani Anthony Lucas atafuta apatikane, sijui nani atafuta, ni mambo ya kinafiki ya kisimba kujua ya wenzao yakoje.
Si mambo ya kisimba, lakini ili nyundo limetoka juu huko CAF.
Ndio
CAF, umeona?
FIFA.
Imetoka FIFA, I'm sorry, kumlazi ndugu zangu. Imetoka FIFA huko ile nyundo la miaka mitatu kutokusajili. Na maana Hamisi Tambwe baada ya kwenda kule ndio ile nyundo limetokea. Na maana asingeenda basi nyinyi mngelala mkijifunika gubigubi kama majifukiza corona.
bwana yule atalipwa stahiki zake, na masuala ya kupigwa nyundo miaka mitatu haitakaa itokee. Hizi ni klabu kubwa, ni taasisi kubwa. Simba na Yanga inajulikana, miaka nenda rudi.
Basi kama mmezidiwa tunaomba basi muwaombe wana Msimbazi wachangie basi kulipa lile deni. Mnasemaje?
Masuala ya kuchangiwa Yanga haina. Ikiamua Yanga kupiga kombati lake mwenyewe wenyewe kama wenyewe taasisi yenyewe ijipige kombati kama ilivyojipiga mwanzoni.
Bakuli.
Bakuli, tunasema bakuli shehe wangu. Tuna uwezo huo. Manara aliugua hapa tukamchangia wana Yanga tukatoa milioni 10. Sawa bwana, kwenda India.
Ndio.
Kwa hiyo masuala ya kusema nyinyi mtuchangie sisi, eh? Hilo ni swala la nyinyi wenyewe mkiamua, msipoamua. Sio kama tumezidiwa kitaasisi. Yanga ina hela.
Kweli naamini hao ni wana Yanga ambao wanatupia maneno mbalimbali juu la sakata la Hamisi Tambwe. Mimi naongea Hamisi Tambwe amewasaidia sana kwenye ile bao la mkono ambako pale uwanja wa Taifa viti viling'oka kwa wekundu wa Msimbazi kung'oa viti kutokana na ile bao la mkono. Hii leo wana Yanga wanamfanyia matendo mabaya sana bwana Tambwe. Kiasi chao kikubwa sana cha fedha wameshindwa kumlipa. Mimi Jata Boy alimaarufu mganga wa paka official katika ukurasa wangu wa Instagram. Tukutane tena baadaye live.